Ni wewe kimbilio letu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Yawe, tuko mbele zako, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, Baba, onekana kwetu, ni wewe tu Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe ni wewe. Ni wewe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, tunayo kila sababu ya kusema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema wako e Bwana ambao umetuonekania. Tunaliinua jina lako e Bwana saa hii, tunasema asante kwa ajili ya kipindi ambacho kipo mbele yetu Bwana. Wanao tunaenda kujifunza e Mfalme, na si neema yako Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu uanze nasi, shuka mahali hapa Bwana upate kutamalaki, uanze nasi katika kipindi hiki cha kwanza. Asante, tunamwinua Bwana na mtumishi wako, yeye ni chombo tu Bwana, ukamtumie kama vile ulivyokusudia, ili apate kutufungua na kutufundisha, fahamu zetu zipate kuelewa. Asante Roho wa neema kwa uaminifu wako, kwa sababu utaonekana nao utatenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Ambao Bwana tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tukae.
Kule kufunga na kuomba kuliwasaidia. Alafu neno la Mungu linasema walipokutana pamoja, wanasema walipofunga wakaomba, wanasema wakapiga kura kwa pamoja. Na wapo ambao kura zilifanyeje? Ziliwaangukia. Lakini ngoja nikwambie, ndio maana mimi wanasema sijui kama mnaweza mkamtumia mwalimu vizuri. Unaiona katika Agano Jipya. Nenda kasome kwenye kitabu cha Kutoka. Wakati mkwewe Musa anamwambia kazi hii wewe utakufa, ya kusimama toka asubuhi mpaka jioni unawasikiliza hao. Akasema chagua watu. Kaangalie sifa alizoziweka pale. Anasema moja, uwezo. Sasa uwezo ni nini? Ndio hii tunayosema. Watu wenye maarifa. Wazungu wanasema skilled, ama watu wenye professional fulani. Na anaendelea kusema pale mbele ziko tabia ambazo ameziweka. Nitakaporudi mara ya pili tutajitahidi tupate ile tuiweke pale ili uone kwamba alikuwa anazitaja tabia gani hawa watu. Na tabia nyingine anasema watu wasiopenda mapato ya nini? Ya udhalimu. Manake sio watu wanyang'anyi, sio watu waongo, sio watu wanaoshuhudia wengine mambo ya hovyo kama alivyosema mtumishi, sio watu wenye tabia mbovu. Lakini utachagua hawa watu, tabia amezorodhesha. Kwa hiyo watu hao manake tuko nao na inawezekana ndio sisi, na kama alivyosema mtumishi katika kuongeza. Karibuni mwingine anataka kuchangia swali, sijui kuchangia. Karibu mtumishi. Dakika zetu zinaisha, nafikiri akichangia huyo.
Mwalimu, mimi ninaweza kuwa na kaswali hapa.
Karibu.
Katika vipengele hivi viwili tulivyojifunza,
Usimamizi na uongozi.
usimamizi na uongozi, unaweza ukawekwa kusimamia au kuongoza kwa sababu zote zinafuatiliana kwa pamoja, ukawekwa, haijalishi au ikatokea kwamba umeteuliwa na mamlaka kuongoza au kusimamia, lakini hao unaowaongoza wako juu sana katika nafasi mbalimbali, labda katika elimu, lakini wewe umeteuliwa bila kuangalia aliyekuteua kwamba una elimu gani na uwezo gani, lakini umepata tu kibali, lakini ikaonekana kwamba unaowaongoza sasa wakashindwa au wakaangalia nafasi zao zilivyo juu na kukushusha wewe chini kulingana na mamlaka uliyopewa na mamlaka husika, alafu kazi ikaanza kuyumba na Sijui kama mwalimu nimeeleweka. Kwa hiyo kwamba ninafanyaje kuwatengeneza hao watu?
Nafikiri swali ni hilo mwalimu, kwamba kama nimemwelewa anasema anaweza akawa ameteuliwa kama kiongozi.
Labda nisemee mfano tu kama vile Daudi alivyoteuliwa kuwa mfalme, halafu wengine wakaanza kumdharau aka kadogo, kasijui nini na mfalme mwenyewe, wewe utaweza hivi vita nini tena? Mfano kidogo.
Sawa. Sasa naomba nilichukue kwa muda tutakuwa tumepitiliza, tumeingia kwenye kipindi cha mapumziko. Hii hapa ni maswali mpaka dakika 10, baada ya dakika 6. Ni sawa mwalimu eh? Maswali mpaka na saa 10 dakika 10. Okay, sawa. Ndio maana tunachotaka kufanya ni moja, kwamba tunataka tusome, tunasema hizi falsafa elimu za kidunia ambazo zinashughulika na usimamizi na uongozi na namna tunavyoweza kuzichukua kuziambatanisha na kanisa. Sawa sawa. Sasa kuna mambo ambayo inatakiwa tuyaangalie kwamba tunapodili na mambo ya kanisa katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo tunaviangalia. Umeona? Na wale wa nje kuna vitu ambavyo wanaviangalia. Na ninaamini hata kipindi cha Daudi kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nitasema vizuri mwalimu atanisaidia. Kama nitakuwa natoka mwalimu atanisaidia. Jambo la kwanza kilichomfanya yamkini Daudi adharaulike, hakutoka katika ule ukoo ule wa kama wa kifalme hivi, ule yani tuseme familia, yani kama familia labda. Unajua ukisoma Biblia kuna ilikuwa inawachukua watu fulani kama wachungaji kuwa watu wa klasi ya chini kabisa. Unapozungumza, unapoona wale wachungaji na nini, naye alikuwa ametokea kwenye familia hiyo. Sasa mimi nazungumzia mwilini sasa, kwamba watu wanaangalia nini mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rohoni, mwilini. Kwamba huyu haoneshi kama alikuwa yani na unajua kipindi hicho cha japokuwa sawa babake ukirudi nyuma ndio familia hizo za kifalme, lakini yeye alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo alikuwa kama anapoteza ile title au uwezo wake kwamba huyu anaweza akaingia.
Kwa mchungaji kuhani.
Sawa.
Alikuwa mchungaji wa kondoo.
Sawa.
Yes, ndio ninachomaanisha. Yaani mchungaji wa wanyama.
Wanyama sawa.
Ehe. Lakini pia ukienda yamkini wao walikuwa wanaangalia na namna wanavyoweza kuangalia mataifa mengine, kwamba wafalme walikuwa ni watu wenye kitu fulani fulani maeneo fulani. Lakini ukimwangalia Daudi hata ule uwezo wa jeshini alikuwa hana. Sawa. Na ndio maana baada ya mabishano ya muda mrefu na Sauli mwalimu, anamwambia kama Mungu alinitetea kule nilikokuwa na dubu na simba sio na vitu gani, ninaamini kwamba atafanyeje? Atanitetea hapa. Sasa tunataka tuoanishe somo aliyofundisha asubuhi mwalimu la maono. Daudi alikuwa haiangalii, na huwa anafundisha wakati mwingine kwamba shida yetu ni kwamba tunataka kumuelewa Mungu kwa akili zetu na kutafsiri mambo yake kwa uwezo wetu. Yaani unataka mpaka ulielewe ndio ufanye. Lakini wakati huo Daudi anatembea kwenye ramani za Mungu na majira ya Mungu. Lakini hawa wanatembea kwenye mambo ya mwilini. Na ndio maana hata walipofika vitani, anapojitoa huku, manake ndiko kuliko kuwa na chimbuko lake la kuinuka mpaka kufika kuwa mfalme. Kwa hiyo wanamwangalia hawezi, na sio mtu ambaye alikuwa na taaluma ya kupigana, hana ujuzi wa kupigana. Ukiangalia zile vita ilikuwa ni mijitu ambayo ina skill na professional ya kupigana. Kwa hiyo wanajua, lakini Daudi alikuwa hana. Lakini nenda kwenye umri, kaangalie kundi ambalo alikuwa anataka kufanyeje? Kukutana nalo. Kwa hiyo viko vitu, ndio maana huwa anasema kuna mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Unapotaka kuyachanganua mambo ya kiroho, tizama katika jicho la rohoni. Mwache Mungu akwambie kwamba mimi ninachotaka kukifanya hapa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukirudi kwa namna ya mwilini, kwa mfano kama alivyouliza sasa, mimi nilikuwa naelewa kwamba labda yeye hana elimu, maana umegusa elimu, halafu unaowaongoza wana elimu kubwa kuliko ni wewe, si ndio? Wana elimu, na mimi ningesema ni maarifa.
Mwalimu, hapo nimetolea mfano tu, shida ni katika yote.
Sawa, na mimi basi nitaelezea, wewe utakuwa unachambua lipi ambao unalitaka na lipi. Hivi lile swali mwalimu ndio alisema wewe aliyesema kwamba babu uhai wa kipepeo. Ndio naona mchungaji anataka kunifanyia hivyo, mchungaji anataka kunifanyia hivyo, ananipeleka huku, nikitaka kurudi huku ananipeleka huku. Kwa lazima tuamue. Umeona babu naye akasema bwana, Uhai wa kipepeo upo katika maamuzi au uwezo wa mikono yako, kwa sababu nikikwambia wewe kipepeo mzima si unamminya anakufa. Nikikwambia amekufa si unaachia tu afu unamfungua anatoka. Kwa hiyo wewe tafsiri, lakini kama unaangalia kiroho, Mungu ana njia zake katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana tunajifunza leo. Na nakwambieje ni kwamba yule ana maarifa. Mimi huwa naita maarifa. Mimi nina degree na masters. Kwa hiyo ile ni maarifa. Umenielewa? Ni maarifa ambayo Mungu amenipa. Lakini ninaweza nikawa niko shule ya chekechea katika darasa la kiroho, katika ulimwengu wa Mungu kabisa. Unaweza ukamuuliza mtu kitu cha kiroho asielewe kabisa kwamba hapa natakiwa nijibu nini, lakini labda na PhD, kwa nini anashindwa kuelewa mambo ya rohoni? Ni kwamba mambo ya rohoni yana njia zake na mambo ya mwilini yana njia zake. Biblia huwa inafika mahali inasema uliolianzisha kimwili utalimaliza nini? Kimwili. Ulianzisha kiroho utalimaliza nini? Kiroho. Bado Mungu Yesu anamwambia yule Farisayo kwamba kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Kwa hiyo wa mwilini wanayo mambo ambayo wanaweza wakayafanya kufikia maamuzi yao. Lakini mimi leo naweza nikakaa, wewe ukawa mchungaji na mimi nikawa msharika wako, na bila tabu, kwa sababu wewe unayo elimu ya kiroho, mimi sina. Mimi na elimu ya kimwili, yamkini wewe huna. Kwa hiyo tukitoka nje naweza nikakusumbua, lakini tukirudi kanisani mimi natakiwa nikusikilize wewe. Karibu mwalimu, kama unataka kuongezea.
Nitaka tu kuongezea kwamba vita iliyokuwepo ya upinzani kati ya utawala wa Mfalme Daudi, kulikuwa na vitu vingi vinachangia. Hata ndugu zake walikuwa wamwamini kwa sababu ya mazingira ya mila na desturi. Kwanza alikuwa ni mdogo kwa umri. Mapokeo ya Wayahudi ilikuwa ni mtu afikishe umri wa miaka 30 ndio aanze kupata kibali cha kuweza kusimama mbele ya watu wakubwa na kuwaongoza. Kupata vyeo kama mfalme ilikuwa inatakiwa mtu aanzie umri wa miaka 40 ndio anaweza kuchaguliwa kuwa mfalme au kuhani mkuu. Umri wa utu uzima miaka 40. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ya mila na desturi pia. Daudi alikuwa na miaka 10 na kitu tu. Kwa hiyo hakuna hata wewe ungelikuwa kipindi hicho usingemwamini Daudi kama anaweza kuwa mfalme. Kwa hiyo ungemkataa tu. Lakini Daudi alikuwa na picha ya Mungu. Kumbuka kwamba Mungu anamwambia mfalme na nabii Samueli kwamba kuna mtumishi wangu nimeona moyo wake ambaye anapendeza moyo wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni chaguo la Mungu na Mungu alikuwa ameweka kitu ndani yake. Lakini pia jambo la pili si umri tu, ni kwamba alikuwa hajafanya mazoezi ya vita. Alikuwa bado mdogo tu, na ndio maana shughuli kubwa alikuwa amepewa kuchunga. Na hii ni vita inapiganwa. Hajawahi kufanya mazoezi hata ya push up, hata ya nini, hajawahi kuandaliwa hata mazoezi ya mgambo. Sasa atakuwaje mfalme, ataongozaje jeshi na wakati huo vita imepamba moto kweli kweli? Kwa hiyo alikuwa na sababu ya kukataliwa, lakini anajitambulisha kwamba amefanya mazoezi yake kule jangwani, na mazoezi haya amefanya kwa kufanya nini? Amefanya ile wanaita nini, mazoezi ya kivita pamoja na dubu na simba. Alafu yeye mwenyewe anasema sembuse huyu Mfilisti tu huyu ambaye anatukana majeshi ya Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona Daudi alikuwa kiungu zaidi. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni njia za Mungu tu kumleta kwenye utawala. Lakini kibinadamu kama alivyoeleza mwalimu, walikuwa na sababu zao nyingi tu za kuweza kumkataa na alikuwa hana vigezo. Kwa hiyo uchaguzi wa duniani huwa pia una vigezo. Lakini pia huko kiroho pia tuna kigezo. Kama sio vigezo vilivyoorodheshwa, basi kigezo wao wanaweka kigezo cha wito kwamba mtu awe ameitwa na Mungu.
Acha tu, acha.
Hiyo ndio kinakuwa na nguvu zaidi. Asante sana mwalimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muona somo linaanza kuchanganya, naona linaanza kuweza. Sasa dakika zinanifunga, muda wa mapumziko. Kwa hiyo nilipenda hapa kila mtu apumzike, alafu tukija hapa tuta refresh maswali, alafu tutatembea. Nitajaribu kubana ili tupate maelezo. Tutakaporudi tu baada ya kupumzika, tutajadili maswali machache. Yaani nitaachia dakika moja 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 tu pap pap pap, alafu tuingie Tuendelee tuvute hapo ili tuweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tushukuru kwa haya ambayo tumejifunza. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana asante Jehova, nina kila sababu ya kukushukuru. Bwana asante kwa kuwa hakika nimeona Roho yako Mtakatifu akianza kutufundisha, kutuelekeza, kutushuhudia Mungu kwa habari ya topic hizi ambazo tunaenda kujifunza mahali hapa, mada hizi Bwana za usimamizi na uongozi. Tumejifunza mambo kadha wa kadhalika na maswali ambayo hakika Mungu majibu yanatoka kwako na sio ya kibinadamu. Pale tulipokosea, Mungu mwenye nguvu, endelea kufundisha watoto wako kwa kupatana. Neno lako linasema kwamba mfanye yote sio kwa kushindana, bali kwa kupatana na kwa upendo Bwana. Nasi tuko mahali hapa kujifunza. Tutakapotoka kwenda kupumzika, tutakaporudi kuendelea na kipindi chetu, Mungu mwenye nguvu ukapate kuwa nasi katika watoto wako mtakatifu. Nimeomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Amen.
Tuna mapumziko dakika 5.